Kunishika. Wacha kunishika.
Babes,
Unanishikia nini wewe?
babes, acha hizo. Babes, babes, babes.
Usinishike.
Angalia babes.
Wachana na mimi. Wachana na mimi.
Babes.
Wachana na mimi.
Niele.
Wachana na mimi. Niache, achana na mimi. Si Sharon ndo mzuri kunishinda.
Babes, tulia.
Muende.
Sema ndio mambo gani babes? Tulia tu. Sasa I apologize mazee.
One year umeniwestia time.
Tulia tu babes.
Umeniwestia time na kila kitu yangu umeniwestia.
Ona watoto bana.
Tulia babes.
Wachana na mimi, wacha kunishika.
Babes, haina haja ya kuenda kwa paru mazee. Nakuomba tu msamaha babes, elewa.
Unamwaibisha. Hizi ni drama gani unaleta kwa mzae?
Elewa tu babes.
Sitaki kuelewa. Hakuna kitu ya kuelewa hapa.
Tushakosana Sharon, nishadi vuta delete namba yake.
After kufind out ndo unakuja kuniambia umekosana naye.
Si ndo maana kuomba msamaha ba.
Sitaki.
Mimi siwezi kaa bila wewe mzee. Hata wewe unajua tu.
Mimi siwezi make. Nimesha make up my mind.
I apologize.
Sitaki. Endea tu Sharon.
Apologize.
Wacha your love nikae nayo.
Cha babes, babes.
Wachana na mimi, usinishike.
Okay guys, welcome again. Ni Raphael hapa hivi na tuko ndani ya Thee Raf Show. Ukiangalia maeneo yenye niko ni ile ile maeneo. Boychala alinipigia simu nikuja ni at least nimuone, but mimi sijui ananipigia nini. Ila I doubt ni ile maneno yetu ya maneno yenye ile test ndio afanyia. Maybe ndio imefanya anipigia, lakini ngoja tuone kama ni hiyo story ndio amenipigia. So guys, keep subscribing, like, share manze. Tunaelekea 5000 subscribers. So meanwhile nataka nipigie huyu boy nimwambie niko hapa nje. Kwa ni hapa na sitaki kwenda kwa mtu manze. Sitaki kwenda kwa mtu mpaka nimpigie nisikie place, nimwambie niko hapa nje. So guys, meanwhile subscribe, like, share, comment. Tumia watu hiyo link. Tufikeni 5000 subscribers na mapema manze. So wacha nipigie huyu boy child nisikie vile anasema. Mwambie nimefika hapa nje.
Eh, halo.
Ah, ni aje Hassan?
Poa poa.
Uko fresh eh?
Fresh fresh kabisa.
Ah, nimefika hapa kwenu hapa nje.
Ah, ushafika?
Eh.
Ah, hata mimi basi nitoke hivyo.
Ah, sawa. So guys, hapa ndo kwao. Tuone kama atatokeleza. Ndio mimi huyo. Eh.
Hassan, ah.
Ni aje mtu wangu?
Semaje Hassan bwana? Kabisa jo.
Uko fresh eh?
Fresh.
Endelea aje?
Anaendelea fit kabisa jo. Though niko na stress tu.
Sasa stress gani tena bro?
Manze ule demu wangu bana aliendaga hivyo, kazi ni kumfikiria jo.
Hamjaongea tangu mkosane.
Hata kushika simu ashindwi ashikagi, nampigianga simu ashiki. Sasa nashindwa sasa itakuwaje?
Sasa tuseme wewe sasa hey. Na Sharon je?
Sharon bado tunaendelea kusukuma naye vizuri bado. Eh, lakini bado nataka kuna ile design nataka aje, nataka nibanje na yeye uniconnectie ni mazee jo. Niachane na stories za Sharon. Julia ndiye alikuwa demu wangu wa kwanza jo, nampenda sana jo, unaelewa? Mm.
Sasa kama ni Sharon utaachana naye itakuwa poa juu itakuwa njia rahisi pia mimi kuenda kutetea kule, at least mrudiane, unaona. Lakini sasa ukiniambia sijui nataka bado nataka Sharon, hiyo haitawezekana.
Eh, jo.
Unaona? Sasa unataka si unajua kwa kina demu.
Ah, najua kwao. Mm.
Sasa unajua lazima nimpige simu kwanza nijue kama uko na namba yake.
Ah, kabisa kabisa.
Sasa niweke hapa namba.
Ah, siwezi kosa.
Sawa. Sawa, niweke hapa hivi, niweke tu hapa. Sisome, niweke tu hapa. So guys, tunataka kwenda kwa kina Masi. Acha tumpigie kwanza tu confirm. Unajua hatuwezi enda kwa kabla hatujampigia. Tunaweza mpata kama yuko. So keep tuned manze. Acha tumpigie kwanza tusikie kama ako home. Hiyo namba.
Ndio namba yake hapa.
Yeah. Sikie. Kiwa home itakuwa fine.
Halo.
Mambo.
Poa.
Ya, naongea na Masi.
Ni Masi, ni nani?
Ah, ni Rafu, unaongea na Rafael.
Rafael ni gani?
Yeah, Rafu mwenye aliyofanyia loyaltytest.
Oh, jana.
Eh,
Nakukumbuka, niambie.
sasa uko home?
Niko home.
Sasa si nilikuwa nataka nikuone kidogo.
Kwani unajua kwetu?
Ah, usijali, usijali.
Ah?
Usijali, nitajua tu, usijali. Nitaulizia ulizia.
Ah, sawa, niko home, utanipata tu home.
Okay, sasa si nikipotea nitakupigia. Nikifika hata hapo, in case nifike hapo nitakupigia pia nikwambie.
Ni sawa basi.
Haya. So bahati nzuri manzi ako home. So guys, tunataka kwenda kwa kina Sharon. Not Sharon I mean. Kwa kina Masi tujue form ni gani. Tukajaribu kuongea naye tuone kama tutarudisha hii ndoa pamoja manzi. Juu sio kuzuri manzi. Kuna vile boy chala alikupatikana kichitu manzi, lakini bado napenda Masi. So we are here to reconcile. So guys, keep tuned. Don't forget to subscribe, like, share and bro, tunaenda hivi.
Mazee, twenda hiyo.
Oh, sawa. So guys, we are going to, so cameraman nitakwambia ukate. Lakini tuende tu, nitakwambia ukate tu.
Mazee, ude mazee, kwa stress yake bana, shiki tenje bana, nikimpigia shiki.
Shika.
Hii hadi nashindwa kwani rada ni gani.
Lakini atashika.
Kajaribu kumapologize ni hadi ya shehe, inakuwa ngori yani. Mbaya sana.
Sawa. So guys, we are going to cut this video.
Tunauma.
So wacha tufike kwa kina Sharon. No, I mean Sharon ni yako kwa mind yangu sana. Kwa kina Masi. Then tutaanzia kamera tena na hapo. So cameraman kata. So guys, tumefika hii area na tumeficha, by the way tumeficha boy child. Hataki ajulikane, juu akijulikana italeta shida. So tumemficha mahali ndio tupigie huyo dem. Najua hapa kwao lakini nataka kujifanya sijui. Wacha nipigie simu kwanza nimwambie nimefika hapa. Fika hapa kwao. So guys, keep subscribing. Cameraman, kwa light iko sawa? Sawa. Acha tumpigie.
Halo.
Yeah, nadhani nimefika.
Umefika?
Niko nje.
Uko na wapi?
Nje tu, hebu tokea nje naweza maybe nitakuona.
Sawa, nipatie dakika moja.
Ah. Yeah. So guys, ah. Sasa nimefika kwenu.
Nimekuona. Niambie sasa.
So unaendeleaje?
Niko poa.
Naona hapa tuko kazi ya msee. Si tuendeni hivi? Cameraman. Si tuendeni hivi kwanza tu ni tukaongee pale mbele. Ama tuende tukaongelee pale mbele.
Wapi uko?
Hapa hivi naona watoto wako hapa around na haifai.
Na I hope umekuja peke yako, hakuna kitu ingine.
Ah, nimekuja tu peke yangu. Mimi nataka tu kukujulia hali vile jana. Unajua jana tulimaliza vibaya. Wewe ulikuwa unajua mimi chenye nafanya, unajua kazi yenye nafanya eh.
Na mbona uko na kamera huko?
Lazima ni record tu chenye na tunaongea as an evidence.
I hope unaniambia ukweli.
Yeah, nakwambia kweli.
Ni sawa.
Cameraman twende. Pole tu. So unaendelea aje tangu jana?
Niko poa, seme tu niko poa. Lazima mtu hii kitu lazima uzoee.
Sasa wewe unataka kusema umezoea sasa hivi.
Nimevumilia, nitavumilia tu. Ni kitu you happen. Eh.
Twendeni hapa hivi. Twende hapa.
Mbona unanidanganya?
Ha?
Mbona umenidanganya?
Sasa nimekudanganya aje?
Mbona si umeniambia umekuja peke yako? Huyu ni nani sasa unakuja naye kwetu?
Kuja tu, kuja tu, usijali, kuja.
Hakuna kitu tunataka kuongea. Mbona umekuja naye hapa?
Kuja tu, kuja tu, kuja tu, kuja tu.
Tunataka kuongea nini na huyu?
Nakwambia mimi mwenyewe nitakwambia. Usijali, nitakwambia.
Sawa.
So, tuseme uko poa lakini.
Mi niko poa.
Usishtuke kuona huyu hapa. Unajua lazima mimi kitu umeniuliza nimejua aje hapa. Okay, huyu ndiye amenileta.
Na kuna vile amenipigia simu, alinipigia simu home nikiwa home kabla niondoke niende maziara zangu za kawaida.
Anakupigia na kuambia nini sasa? Sina dhani mambo tulimaliza jana. Anakuambia
Atatuambia saa hizi mwenyewe. Unaona? Yeye mwenyewe ndiye atakwambia. Sasa mimi niko hapa tu ku at least unajua yeye angekuja peke yake haungekubali kutoka nje. Sasa lazima
mi hata sina mood zake by the way. Sitaki hadi kumuona, hata nimtoke tu hapa. Unajua nilikuwa na kazi ya kufanya home.
Sawa, dakika 5 tu, si dakika mingi.
Hiyo dakika 5 ningekuwa nishamaliza kitu nafanya home huko.
Sawa, kidogo tu. So bro, tuambie sasa, hebu manzi yako ndio huyo hapa na tuambie vile unataka kusema. Unajua mimi hata mimi sijui chenye unataka kusema. Mimi umeniambia tu nikupeleke kwa demu wako. Ndio huyo sasa amekuja.
Na uongea haraka.
Okay. The reason ya kukama hapa hivi manze ni kwamba tu apologies. Najua nimeblanda mali most manze, ilikuwa ni okay, like ilikuwa ni reality. Huyu Sharon tulikuwa tumeanza relationship 3 months ago. Tukaenda hivyo tukapatana hivyo na hivyo ndo tukaanza kubonga, nikakuwa naendanga kwake. Akakuwa ni kama side chick wangu, lakini na apologize sana, ndo maana nimekutaja hapo hivi manze, uniunganishie huyu doko.
So tuseme how about piteni na kule alafu mtoke hapo. Tuseme how about Sharon. Sasa unataka sasa unataka huyu. Sasa Sharon sana.
Sharon huyo story yake nimeziba, nimefunga hiyo. Acha baki na mama.
Nisikia hiyo.
Sitaki. Ni mambo yake nilifunga jana. Si aliona Sharon ndo mzuri kunishinda. Tumedate for one year. Imagine one year.
Wewe toka hapo.
One year. Hiyo si ni most sana. Mtu kucheza na feelings zangu na akili yangu. Nijicommit nikuwe loyal. Imagine hao maboi wangapi ni macho huko nje juu yake. Mi sitaki mambo yake. Mambo yake nimefunga. Kwanza hata mwambie tu aende please.
Bro, unaambiwa uondoke sasa itakuwaje? Mimi nimekuja hapa kukuleta. Unafaa ujitetee mwenyewe sasa. Mimi sasa kutetea. Mimi nimekuleta, mimi nimekufungulia mlango sasa ndio uingie.
Babes yenyewe nakuomba tu samani tu, pole tu.
Hakuna pole.
Siko ubaya.
Pole haiwezi ni one year.
Si ndio maana tumekuja hapa hivi babes, tumeagree.
Unanicheza na my best friend. Wewe unaweza sikiaje nikikucheza na best yako? Mi sitaki mambo yako nimefunga. Hii mambo ishe tu hivyo by the way. We move on na Sharon. Sharon ndo mzuri kunishinda. Muende. Mi nitapambana na hali yangu huko. Utajua vile maisha itanipeleka huko mbele. We enda na Sharon.
Babes, ndio maana tumekuja hapa hivi mazee. Sasa ukiweka ma reactions kaa hizi utaendaje, utaenda wapi?
Umekuja kufanya nini sasa? Sasa unataka kuniambia nini?
Si kila mtu umekublanda. Na wasemanga blunder si blunder mpaka urudie mara ya pili. So ilikuwa ni
Blunder unakuja unanicheza na beshte yangu. Hiyo ni blunder gani? Hiyo nayo haiwezi make. Yako tulishamaliza. Kitu ka imefungwa imefungwa.
Sasa wewe mbona okay, tuseme saa hizi umefunga shughuli, si ndio?
Imefunga.
Sasa si ulisema huyu unampenda zaidi, unampenda tu yako yote. Mbona okay, ile tumepata kama alikuwa anakucheat. But kuna vile mtu anaweza wewe tuseme okay, hata kwanza kuna kitu kuna ulisema alisema yeye mwenyewe kuna wakati alikuwa amecheat.
Na tukasolve. Sasa ilikuwa rudie makosa.
Mkasolve. Bro, kwa hivyo usharudia makosa.
Once bitten twice shy. Siwezi rudi nyuma tena mimi.
cheki babes, nakuomba tu msamaha tu wenyewe.
Kuna mimi sitaki msamaha yako.
Ni msamaha tu nakuomba.
Msamaha yako pelekea Sharon akishajua.
Nakuomba tu. Sharon tushaachana yeye. Hadi nilivuta contact.
Mmeachana na yeye nikishajua ukweli.
Nilivuta namba yake hadi.
Nikishajua ukweli ndo unataka kuniambia?
Nilivuta namba yake hadi sasa.
Mbona ungemwambia uko na mimi? Na kwanza ni rafiki yangu anajua niko na wewe ni chali yangu.
Baby niko speechless. Mimi labda nikwambie tu msamaha tu yenyewe. Unajua mimi siwezi ishi bila wewe.
Mimi sitaki.
Hata wewe si unajua tu.
Imagine siwezi kusamea.
Si unajua tu siwezi ishi bila wewe.
Itabidi umezoea. Sharon is better than me, muende. Bedhe niko na kazi ya kufanya ama niende niite mzae? Niko na kazi ya kufanya huko ndani.
Ati unataka kutuitia mzae?
Itabidi nimuite juu hamtaki kunisikia. Nataka kumuita.
Usite mzae hapa, usimu include hapa hivi juu.
Si yeye ndiye atasolve juu nawafukuza hamtaki kuenda. Wacha yeye sasa akuje aseme. Nataka kwenda kuita mzae juu hamtaki kunisikia.
Sasa si wewe usiende kuita mzae juu. Hii ni issue yetu peke yetu. Ki-include mzae haitaleta.
Hii ni huku ni kwake mahali analipa rent. Sasa mkikuja mnachoma hivi, mnataka watu waseme nini? Si mnamwaibisha?
Bro, sasa unasema aje sasa?
Mimi nimekuja tu kuomba tu msamaha tu hapo tunalilia mazee. Juu siwezi kaa bila yeye, hata yeye anajua tu.
Sasa
In fact na Bibi, acha nikamwambie.
Akintoka tu. Ah, cheki babe.
Wacha usinishike baby, wacha kunishika.
Babes, come. Come.
Wacha kunishika.
Babes.
Unanishikia nini wewe?
Babes, acha hizo. Babes, babes, babes.
Usinishike.
Angalia babes.
Wachana na mimi. Wachana na mimi, usinishike baby.
Babes, babes, tafadhali nisikie, nielewe.
Wachana na mimi, usinishike.
Nielewe.
Wachana na mimi.
Hello.
Niache, achana na mimi. Si Sharon ndo mzuri kunishinda.
Babe, tulia.
Muende.
Sema ndio mambo gani babe? Tulia tu. Sasa I apologize mazee.
One year umeniwestia time.
Tulia tu babe.
Umeniwestia time na kila kitu yangu umeniwestia.
ona hawa watoto bwana.
Tulia babe. Babe.
Wachana na mimi, wacha kunishika.
Babe, haina haja ya kuenda kwa paru mazee. Nakuomba tu msamaha babe.
Unamwaibisha.
Unaelewa?
Hizi ni drama gani unaleta kwa mzae?
Elewa tu babe.
Sitaki kuelewa. Hakuna kitu ya kuelewa hapa.
Tushakosana Sharon, nishadi vuta namba yake.
After kufind out ndo unakuja kuniambia umekosana naye.
Si ndo maana kuomba msamaha basi.
Sitaki maneno yako. Achana na mimi, usinishike wewe.
Tulia. Babe, tulia. Tulia.
Hebu niache.
Tulia.
Nitulie, unaniambia nini tulie?
Tulia babe.
Achana na mimi.
Tulia tu. Babe, nakupenda yenyewe. Usiende walai.
Unanipenda for one year.
Walai.
Wacha kunipigia.
Fully. Aki walai. Please, nakuomba.
Usinipigie magoti, pigia Mungu wako magoti.
Please. Please walai nakuomba.
Umwambie ni nani unataka.
Aki walai usiniache. Nakuomba tu nielewe tu yenyewe. Babes walai.
Elewa, elewa, elewa tu.
Piga magoti walai.
Kitu gani ya kuelewa hapa?
Kama boy tayari ashasimpa hapa.
One year, imagine one year ameniwestia time. Hata kama ni wewe utasikiaje?
Elewa tu, anakupenda.
Walai nakupenda. Mimi siwezi kaa bila wewe mzee.
Mi siwezi make.
Hata wewe unajua tu.
Nimesha make up my mind.
I apologize.
Sitaki. Endea tu Sharon.
Apologize.
Wacha your love nikae nayo.
Cha, babes, babes,
Wachana na mimi, usinishike.
babes, yeah, I'm sorry.
Sitaki kusikia, hakuna kitu ya kusikia hapa.
Pole, I'm sorry, eh.
Samehe tu.
Siwezi.
Bro, sasa tufanye aje? Hataki kuja tukutu hapa na mzae. Mzae asije akatokelezea. Sasa huyu Sharon amua aje na Sharon wewe?
Like already Sharon manzi nilivuta namba yake manze hizo.
Unajua unaweza
Bibi huyo Sharon huyo, mwambie ajifiche. Mkuje naye hapa, ni mimi namtafuta. Na mahali tunapatana na yeye ni mimi na yeye. Tadili na yeye kimsichana.
Unajua mali elewi ni ati nilivuta namba yake ati kitangu ile siku.
Mbona avute after
Atu
Unajua
nishapata ndio anakuja kuvuta?
bro, unajua once ulishapatikana, once umepatikana tena unafuta. Hiyo inamaanisha tu wewe ni cheater. Sasa kitu hiko, huwezi kuwa umefuta namba yake na still atakupigia. Hata kama umefuta, hata kama umeblock, still anajua kwako na atakufikia. Anajua ameshika namba yako bado. Atakupigia na line nyingine still. Unaona? Sasa hebu tuambie mind yako. Tutasaidia huyo madam aje? Juu hapo mapenzi bado naona bado mapenzi iko ndani yenu. Mapenzi bado iko ndani yenu. Kamera tuko sawa? Ah, kujeni tu hivi, kujeni tu hivi. Kujeni tu hivi. So, kamera tuko sawa? Tuko sawa? So bro, mimi kitu naomba tuambie tu ukweli mambo na Sharon. In case unataka hii relationship irudi kama kitambo, tuambie tu ukweli about Sharon. Tukusaidie aje juu Sharon obvious huyu Sharon rafiki yake huyu. Na hiyo machungu
Chukulia kama sister, imagine anakuja kuniplay na sister yangu. Hiyo haiwezi make. Siwezi hata msamea. Wacha waendelee tu vile walipatana.
Sasa unajua, okay bro, wewe unajua umekuwa ukicheat, kumbe baada ulikuwa ukicheat na saizi umepatikana na cheat tena. Sasa unajua hapo kusamehewa pia. Lakini wewe ungependaje? Wewe ungependeleaje? Juu kama Sharon rafiki yako ni mtu unajua. Eh? Tulete Sharon on board ama tufanyaje bro? Sharon tutampata ama tutampata?
Sharon haina haja tumuendee sasa. Tumuendee nini? Si tusha solve hiyo kitu.
Wamlete wakuje na yeye hapa tujue vile itakuwa.
Sasa unasikia hatuja solve.
Wakuje na yeye hapa.
Bro. Kwani mbona
Sharon tumeacha story yake. Sasa hadi sioni mahali tunaingizia Sharon hapa hivi.
unaficha Sharon?
Nishadili namba yake hiyo kitu ya kwanza first and foremost.
Sharon ndiye amefanya hii kitu ina happen.
Sasa haina haja ati tushinde tukienda kumtembelea ama kwenda kwao. Si tusha sasa
Kujeni na yeye hapa. Kujeni na yeye.
Bro, si unataka
unaweza tembeaje na mtu umekosana naye surely?
hujakosana na yeye bro. Mwenye mkosana na yeye ni huyu.
Nani ule
Sharon bado hujakosana na yeye. Sasa kitu mimi okay, mimi mwenyewe nitaenda kwa Sharon.
nilikosana na yeye.
Mimi mwenyewe wewe si unajua kina Sharon.
Yeah.
Mimi mwenyewe nitaenda kwa kina Sharon. Na
Sawa.
Anajuaje kwao?
niende na huyu pia. Kama umekosana naye mimi bado tu direct pale ndio kina Sharon, alafu wewe ondokea.
Sawa.
Eh? Usiseme sijui nimekosana na Sharon. Mimi hapo unajua tunataka usamehe. Nirudi kama kitambo. Nasikia?
So wewe unaamua aje? Tutaenda ama tuende?
Ah, tuende tu.
Tutaenda.
Tuende.
Sawa. Wewe uamuzi wako ni gani? Yaani conclusion yako ni gani?
Tuende, lakini mali nitapatana na huyo Sharon. Kai, ni Mungu anajua. Ni mimi na yeye tuna deal na yeye.
So unasema tu lakini msipigane. Unajua hapo ni kusolve tu maneno tu.
Yeah, asiache ku create drama hapa. Eh. Tuache kupigana, tukate kitu, kila kitu iishe. Iishe tu hapo.
Na sasa Sharon akija, utaweza kumrudisha huyu mkishaongea? Ni kesi mmeongea na Sharon, mkaongea na huyu hapa, mtakuwa
Hatuwezi. Ni kitu inaisha.
Sasa kama ni kitu inaisha, mbona unataka tuende kwa Sharon basi? Wewe unataka tu kwenda kupiga Sharon tu.
Hey, ni nini ananifanyia hapa sasa? Alijua ni mtu wangu, mbona ananicheza na yeye? Eh.
Lakini mimi sioni kama hapo ita make sense. Naomba tu tutaenda kwa kina Sharon, then tusolve maneno, tuambie Sharon aachane na mtu wenyewe, then turudishe pamoja. Unajua mimi raha yangu inakuwa tu watu wamerudi pamoja. In case kulikuwa na shida lakini tuna solve then tunarudi pamoja. So tungoje siku ya Sharon, si ndio?
Ngoje, niko ready.
Sasa bro, kwa hivyo sasa hiyo siku ya Sharon hautakuwa mteja.
Ah, sasa kuwa mteja
Juu kama ni kesi unataka demu wako itabidi tu umekuwa on, eh?
kabisa.
Umeshika simu zangu.
Ah, siwezi kuwa mteja. And I apologize for.
Okay, sawa. So Masi. So ulisema uko busy home.
Niko busy sana.
But we are sorry tumechukua time yako. And tunashukuru pia vile umetuelewa. Tumekuja kwenu lakini tunatoka tukiwa tuko sawa, hatujakosana.
Hatuwezi.
Lakini pia huyu utamsamehe.
Hayo mambo yake tutajua. Naweza enda? Niko busy, naweza enda?
Sawa sawa. Bro atarudi tu, siku yake tu itafika. So bro, mimi kitu naomba ni juu leo mimi sioni leo kama tunaweza kwenda kwa kina Sharon, but nitakwambia niko na mashughuli niko nafaa kwenda mahali. So mimi mwenyewe nitakupigia then nikwambie kama si wewe hakuna place unaenda, uko tu home.
Ah, kuna malenge ingine. Ah, niko tu area.
So mimi nitakupigia tu simu alafu nikwambie kama twende hiyo siku, sawa? Kama ni leo jioni ama ni kesho nitakwambia, si ndio?
Ah, talim. Talim.
Then tukienda kwa Sharon okay, utanionyesha tu ni pale, then mimi nampigia Sharon alafu lakini utaenda utajificha tu mahali hapo. Sharon akikuona umesema vile umesema tu mmekosana, mimi najua tu ni uongo, mjakosana. So twende tu kwenda Sharon. Kwanza no, tutaenda kwenye Sharon na wewe, hiyo hamjakosana. Nataka kuona hiyo reaction ya Sharon akikuona. Sawa?
Haina noma.
So sijali, wacha tunarudi sasa home. So thank you guys for watching. Tunashukuru sana kwa wakati wenu manze. That is part 2 ya Hussein na Mercy. So part 3 tunaenda kutafuta Sharon tuone kama tutampata. So guys, keep locked. Like, subscribe pia. Send this link to your friends, waambie wa subscribe.